Tumerudi tena wapenzi watazamaji, kisa kitukufu cha mtume mtukufu na mama mheshimiwa kilicholeta maajabu katika dunia, ulimwengu. Wakadangana watu siku hizo, wamedangana watu mpaka leo, ila mwenye imani yake kwa Mwenyezi Mungu ambaye amejitangaza kwamba yeye ni muweza wa kila jambo. Mariam aliposhindana kwamba nitapataje mimi mtoto bila ya kwamba nimeolewa, alijibiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia hili ni jambo jepesi kwake, na Mwenyezi Mungu hufanya alitakalo. Haya, kulifanywa nini katika kisa hiki? Faatat bihi qaumaha, sasa ikabidi aje na mtoto wake kwa watu wake. Tahmiluhu, akiwa amembeba. Nabii Isa amebebwa kama abebwavyo mtoto mchanga mwingine, alibebwa na mamake baada ya kwamba ameweka kuwa hatazungumza na mtu, hatajibu mtu, hataongea na si waandishi wa habari, si watu wa mji. Lakini faatat bihi qaumaha, akaja na mwanawe. Tahmiluhu, akiwa amembeba. Hii ni Qur'ani. Tuko katika sura ya Maryam. Hapa tuko twatembea katika aya tangu 26 nafikiri kushuka chini huko kina 34. Na surati Maryam ni sura ya 19 katika mpangilio wa Qur'an. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu, wadaku wakaanza qalu, Maryam amekuja na mtoto wake amembeba, hakumpa mtu, akambebea, nenda naye kule. Sasa ukweli umedhihiri, waacha udhihirishwe. Akaja na mwanawe amembeba yeye mwenyewe Mary. Qalu, watu wakaanza kumhoji, ya Maryamu, ewe Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya. Kwanza wamtukana kabla ya kumwacha aseme mwenyewe. Leo umetuletea jambo balaa sana, umetuletea jambo wewe mtoto wa mamako aliyeweka nadhiri kwamba ataka uwe mtumishi wa Mungu, ukabahatika kupata mlezi nabii wa Mungu kukulea, waishi ndani ya msikiti, kisha unakuja na mtoto. Laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na vituko vibaya sana. Kwa nini hufai wewe kufanya hivi? Ya ukhta Harun, wewe dadake mtume Harun. Ukisoma katika nasaba ya Maryam, ashikana na Nabii Harun ambaye ni ndugu yake Nabii Musa. Huyu Harun ndiye aliyekuwa mtoto mkubwa katika famili ya Nabii Musa, ingawa maarufu zaidi ni Musa kuliko Harun. Ma kana abuki mraa sauin. Nalirudia tena, Qur'ani yatwambia, aambiwa Maryam wazi, msichana mdogo, msichana amebabaika, amepata huzuni, aambiwa na mwanawe, don't worry mami, haya mambo yamepangwa na Mwenyezi Mungu, wacha yende yalivyopangwa na Mwenyezi Mungu. Ma kana abuki mraa sauin. Kumbe watu wanaangalia katika dunia malezi yako, uchafu ufanyao unaupata wapi? Hawa wamwambie babako na mzee Imran hakuwa mtu mchafu. Kwa hivyo kuna watu hufanya uchafu kwa sababu ya kizazi chao, babake au mamake walitangulia kuwa watu wabaya. Wanakataa jamaa hawa, ma kana abuki mraa sauin, babako twamjua sisi, mwalimu wetu, Kiongozi wetu, imamu wetu hakuwa mtu mchafu. Wama kanat ummuki baghia, mamako pia twamjua hakuwa malaya. Limesemwa wazi neno hili hapa. Alipofikishwa hapo sasa kutukaniwa mamake, kusemwa babake, pamoja ni kwamba jamaa wajifanya wamsifu, lakini katika maneno ya kumtingisha Maryam na kummiminia maneno na udako mwingi. Alipoona sasa maneno makubwa makubwa yameanza kujitokeza, fa asharat ilaihi, akawaambia watu, semeni na huyu. Kama mtu haya maneno mnaniuliza mimi na maneno mengi haya, wa kumuuliza ni huyu mtoto. Qalu, wakamjibu Maryam, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, nini unafanya Maryam, watulekeza sisi tuongee na mtoto mchanga? Atatujibu nini huyu? Haya tunataka kujua, si tunataka kujua kwako wewe. Babako hakuwa mchafu, mamako hakuwa mchafu, ilikuwaje ukaanza wewe kuleta mtoto bila ya baba? Asharat ilaihi, akawanyoshea kidole kwamba muulizeni huyo. Qalu, watu pia umeambiwa muulizeni, muulizeni. Nabii Isa ni mchanga, lakini ni mtu na yuko mamake amekuja naye. Mamake awambia muulizeni huyu, ungemuuliza Isa. Bado wanaripuka na maneno makali makali. Qalu, wakamjibu Maryam, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi watulekeza kuzungumza na mtoto mchanga? Mtoto mchanga atatujibu nini? Sasa miujiza yaja. Waliposhiria hivyo, Nabii Isa akiwa mtoto wa siku moja, qala inni Abdullah. Nabii Isa akasema, mwana mchanga, mwana wa siku moja, zikizidi si zaidi ya moja, si zaidi ya mbili. Qala inni Abdullah, kwa lugha ya Kiqurani hapa, qal, akajibu huyo aliambiwa ni mtoto yuko katika kitanda cha kuzaliwa bado. Inni Abdullah, na waapia kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi si Mungu wa mtu. Kuja kwa miujiza ni amri ya Mola wangu, ni amri ya Mungu wangu, ndiye aliyepanga nije hivi, akamfanya mamangu kunizaa mimi bila ya mume. Leo katika ulimwengu watu wamechefuka na habari nyingi. Malaika Isa alisema mwenyewe, Mariam hakusema yeye huyu mwanangu, lakini ilikuwa vile, awambia wewe, waambie hawa watu wewe ni nani? Qal Nabii Allah Isa akatamka, inni Abdullah, hakika kwa lugha hapa ya Kiarabu ni kwamba yuwaapa Nabii Isa jambo, neno la kwanza alilosema ni inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wote. Atani alkitaba, mambo bado. Atani alkitaba, Mwenyezi Mungu huyu ataniteremshia mimi kitabu. Kama mimi ni mtoto mwovu siwezi kuteremshiwa kitabu na Mwenyezi Mungu, lakini atani alkitaba, Mwenyezi Mungu ataniteremshia kitabu. Hiki ni kitabu gani? Hiki ni kitabu safi kilichoshuka kwa Mtume Isa wakati amekuwa barobaro tena hapo, kitabu hiki kikiitwa Injili, ambacho kimeaminiwa na watu wengi, na hata Waislamu wa wakati huu wanalazimika kuiamini Injili. Sisi hatukuiona, hatukuisoma, lakini kwa kuwa imethubutu Nabii Isa amesema Mwenyezi Mungu atamletea Injili, tuamini Isa ni mkweli, ataletewa Injili. Waja'alani nabiyya, na mimi nitakuwa nabii katika manabii wa ulimwengu. Waja'alani mubarakan, Mwenyezi Mungu amenifanya mimi kuwa nitakuwa mtu wa mafanikio mengi. Aina ma kuntu, popote nitakapokuwepo. Wa auswani, sasa azitaja kazi za lazima Nabii Isa alizoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wa auswani, Nabii Isa asema auswani, amenilazimisha mimi Mwenyezi Mungu bisalati, kumswalia. Natakiwa kumswalia Mwenyezi Mungu. Maana ya kumswalia Mwenyezi Mungu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Wazakati, mimi nitakuwa mtoaji zaka, kutoa mchango wa kazi zangu kuwasaidia wale ambao wamedhoofika katika maisha. Madumtu hayya, sio ati siku moja tu nitatoa sadaka niondoke, atu siku moja tu niswali niondoke. Mambo haya matatu, mambo haya mawili, kwanza auswani bisalat, Mwenyezi Mungu amenilazimisha mimi kuswali. Hii ni ibada ambapo tumethibitishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilifanywa na manabii wote kumswalia Mwenyezi Mungu kwa mipango aliyoiweka Mungu. Hapa ni pahali utasimama, hapa ni pahali utarukuu. Mariam aliambiwa warkai, rukuu. Rukuu ni kuinama, bado umesimama ukainama hivi kuangalia chini. Na kuna maneno makubwa makubwa anayosujudiwa, anayoambiwa Mwenyezi Mungu wakati huo. Kwa sababu ya wakati hatuwezi kusema kila kitu. Wazakati, amenilazimisha kutoa zaka. Zaka ni fungu la faida ya biashara, huwa mwanadamu anatoa kila mwaka mara moja. Haya ni mambo yanafanyika ulimwenguni sasa hivi. Hapa twaona mshtuko mmoja. Nabii Isa asema manake Qurani inayo dasturi kusema neno moja ukafahamu la nyuma na la mbele lijalo, yaitwa Jawamiul Kalim. Maneno ya Qurani ni maneno yamekusanya mambo mengi. Sasa Isa hakusema mambo mengi, asema mimi nitatoa zaka. Kutoa zaka, hii family ni maskini, hawana dhahabu, hawakuwa na fedha, hawakuwa na vile ilivyokuwa. Mzee Imrani alikuwa maskini, mamake Nabii Isa alikuwa maskini. Kwa hivi kijana huyu amezaliwa, asema mimi nitatoa zaka. Kutoa zaka kwa Nabii Isa maana yake ni kwamba atafanya kazi, atafanya kazi, ambapo kituko cha vituko ni kwamba wameenuka watu wampendao Isa, badala ya kusema tutafanya kazi tuneemeshe watu, waomba wao watakapewa wao. Mimi nitafanya kazi nitowe zaka, si siku moja, madumtu hayya, wakati wote nitakapokuwa hai. Nabii Isa yuwatangaza kwamba yeye atakuwa mfanyikazi wa maisha. Katika sharia yake hakuna kuritaya, atafanya kazi wakati wowote, madumtu hayya, maadamu mimi ni hai mutanipata kazini. Angalieni ambao wanampenda Isa na kufanya kazi, mambo yalivyo. Aendelea Nabii Isa kusema aliyolazimishwa kufanya katika maisha. Siku ya kwanza ya kuzaliwa, anasema habari zake zitakazokuwa juu yake. Wabarran biwalidati, nimeambiwa kumfanyia wema mzazi wangu.
Ametoka na mimi na dhiki mbalimbali, ametoka na huzuni kadha wa kadha, imekuwa mimba yangu imemtia wasiwasi. Kwa hivyo nitamlipa mamangu kwa kumfanyia wema, kukaa na yeye vizuri. Walam yajalni jabbaran shaqiya, Mwenyezi Mungu hakunifanya mimi katika wale majabari walio waovu, kuwashikia mama wao visu, kuwatukana mama zao, kuwapiga mateke mama zao, kuwatesa mama zao. La, mimi nitakuwa wabarran biwalidati, nitakuwa namfanyia mama wangu alinizaa, nitamfanyia wema. Walam yajalni jabbaran shaqiya, hakunifanya mimi kuwa mijihuni ile inaozunguka kusumbua wazazi wao. Haya ni maneno ya Isa, asema siku ya kwanza, kabla hajasema lolote. Haya ndiyo maneno yake ya kwanza. Wassalamu alayya. Sisi tukimtaja Nabii Isa twasema sallallahu alayhi wasallam au alayhi salam, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie. Alianza mwenyewe ombi hili, wassalamu alayya, amani inipate mimi, amani inifikie mimi, yauma wulidtu, kutoka siku hii nimezaliwa, wa yauma amutu, na kutoka siku nitakayokufa. Asema Nabii Isa atakufa, na yamejaa katika vitabu ya matukio yaliyotokea katika maisha yake. Hakuuliwa na mtu Nabii Isa, hakuuliwa na mtu. Nabii Isa hakubandikwa pahali na mtu, ni mtume mheshimiwa pamoja na misukosuko ya watu wake, lakini wassalamu alayya, naomba amani inifikie mimi, nisisumbuliwe sumbuliwa. Najua wanakuja, najua watanifanya. Maadamu mamangu amemfanya hivi, mtoto msichana wa miaka 13 anamuuliza mama, umejifungua, wacha tutazungumza baadaye, nenda kapumzike, nenda kapate chakula, nenda kapate maji, nenda kapate kitanda ulale. La, wanamvamia na maneno makali makali, laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na mambo ya balaa balaa, kuja na mtoto bila. Mbona sasa mwatukani? Ni wangapi waja na watoto majumbani hawajaolewa, mkawashughulikia, mkawapambia, mkawalisha, mkawavisha, na akaambiwa hata mtihani wake, hata kama alizaa atafanya, ukifika siku ya mtihani tutakushikia mtoto ukafanya mtihani wako, au walimu watakuja hapa kukufanyia. Dunia hii, huyu Mariam anakwenda, Nabii Isa asema hakuna maafa yatanipata, wassalamu alayya, amani ifike kwangu, yauma ulidtu, kutoka siku ya leo nimezaliwa, wa yauma amutu, nipate na nitapata amani siku nitakayokufa, wa yauma ubaathu hayya, na siku nitakayofufuliwa kwenda katika hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Maadamu nimeishi katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amesema kiko katika dasturi ya mitume, siku ya Kiyama, jambo la kwanza kila mtume atakwenda na kundi lake. Nabii Isa ametumwa kwa wana wa Israeli, watakuja waliotumwa aliyotumwa kwake. Kama mitume wengine, Mwenyezi Mungu atawauliza watu, tuliwaletea mtume wa kuwafundisha Mungu anavyoabudiwa, hatukumleta. One, ataulizwa na yeye Nabii Isa, tulikuletea la kuweza kuwafundisha hawa, ukawafundisha ulioacha? Hapo hiyo siku ndio itakayokuwa na matata. Mungu asitujalie na dhiki za hiyo siku. Wassalamu alayya.
Alivyofundishwa, alivyoelezwa, alivyomwangalia mamake namna alivyopata tabu na watu, akajua tu wacha ni muombe Mwenyezi Mungu wangu aniweke katika mazingara ya amani. Wassalamu alayya, na amani inifikie mimi. Yauma wulidtu, tangu siku ya kuzaliwa. Sijui ni watu wangapi huomba mambo haya ambayo Nabii Isa aliyatanguliza mbele sana. Yauma wulidtu, siku ambayo nimezaliwa. Wa yauma amutu, na siku ambayo nitakufa. Wa yauma ubaathu hayya, na siku nitakayofufuliwa. Sisi tunayo tu makisio, twenda mbinguni, twenda twenda twenda, atakuja kututwaa, atakuja kututwaa. Umefanya lipi katika aliyoagizwa yeye kufanya, angalau ukaigiza ukaweza kustahiki unaoyapanga? Dhalika Isa bnu Maryam, huyo Mwenyezi Mungu asema hapa katika aya ya 24, 34, sorry. Dhalika Isa bnu Maryam, huyo ndiyo Isa mwana wa Maryam. Qaula alhaq, neno la kweli ni hili, alladhi fihi yamtarun, ambapo watu walikuwa wanagombania gombania na kushindana shindana, yule asema hivi, yule asema hivi, huyu ni mwana wa Mungu. Mwenyewe asema inni Abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu. Kwa nini? Aya ya 35 yasema ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, Mwenyezi Mungu hahusiki, Mwenyezi Mungu hana kuweka kuwa na mtoto, Mwenyezi Mungu hana kuwa na mtoto. Subhanahu, Mwenyezi Mungu aliyetukuka sana. Idha qadha amran, miujiza hii yote iliyopita, Isa kuzaliwa bila ya baba, bila ya mamake kuolewa, ni kwamba msingi wa maneno idha qadha amran, Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo, anapopitisha jambo, anapolipanga jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, huliambia tu lile jambo kwamba wewe kuwa, na hapo hapo linakuwa kama atakavyo. Wa inna Allaha rabbi, Nabii Isa bado ajieleza, wa inna Allaha rabbi, na Mwenyezi Mungu mmoja ndiye Bwana wangu, ndiye muumba wangu, ndiye kila kitu changu. Wa rabbukum, na Bwana huyu kama ambavyo ni Mola wangu mimi, ni Mungu wangu mimi, wa rabbukum, na ni Mungu wenu. Faabuduhu, musiniabudu mimi, faabuduhu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo barabara iliyokwenda imenyoka. Nini lilotokea? Mwenyezi Mungu atueleza, fakhtalafa al-ahzab, vyama sasa, watu makabila mbalimbali wakaanza kupingana, wakaanza kujadiliana min bainihim, wao wenyewe kwa wenyewe. Fawailu lilladhina kafaru min mashahadi yaumin adhim, vituko na makubwa yatakayowapata watu katika siku ya hisabu itakayokuwa siku kubwa. Kwa hivi haya ndiyo mambo alivyotueleza Mwenyezi Mungu, ni kwamba dhalika Isa ibn Maryam, haya iliyoyaeleza Qur'ani ndiyo Isa mwana wa Maryam, qaula alhaq, likiwa neno la kweli hili muloambiwa, alladhi fihi yamtarun, ambapo watu wanabishana bishana, ni mwana wa Mungu si mwana wa Mungu. Asema mimi ni mja wa Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu, na miujiza yoyote yaliyofanyika sikufanya mimi, ni Mungu anapotaka jambo liwe husema na likawa. Ndugu zangu, situkome hapa tuangalie yanayokuja baada ya hapo inshallah.
Mwenyezi Mungu atupe mazuri matupu, atuondolee mabaya yote. Inshallah tutakutana tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.